Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna ndoto unapoona unaanguka kutoka kwenye mti au kwenye mlima au kwenye ngazi au kwenye jengo refu na unarudi chini au unaporomoka. Sasa unapoanguka huenda hauvunjiki au unavunjika au unaumia au haumii. Kitakachotokea kwenye ndoto wewe unakijua. Sasa ni ishara ya nini? Ni ishara ya nini unapoona ndoto ya hivyo? Cha kwanza ni ishara ya kurudi nyuma na kufungwa kiroho, kwamba hauwezi ukapiga hatua, hauwezi ukasonga mbele, hauwezi ukajitetea. Maana ni ishara kwamba ni mpango urudi nyuma. Sasa hapo inawezekana kuna maadui au matendo yako au maamuzi yako au uhusiano wako na Mungu hauko vizuri, kwa sababu kwenye process ya kuporomoka kutoka juu kwenda chini kuna vitu vinaweza kuhusika. Huenda ni watu wanapambana na wewe, itategemea Mungu amekuonesha nini, kama kuna mtu amekuvuta, au huenda matendo yako mwenyewe yamekushusha, kama hujaona mtu amekuvuta lakini umeporomoka mwenyewe, au umemwacha Mungu. Au inawezekana kuna hali ya sintofahamu itatokea kwenye maisha yako ambayo itakufanya urudi nyuma, udidimie. Lakini pili ni ishara ya umaskini, ina maana unaenda kuporomoka kiuchumi, ina maana unaenda kurudi nyuma kiuchumi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi yako au cheo chako. Lakini pia ni ishara ya dhambi, kwamba unaishi maisha ya dhambi ambayo yatakurudisha nyuma. Kumbuka, adui mkubwa wa mafanikio ya mwanadamu kiroho ni dhambi. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Ukiwa mlimani una utukufu wa Mungu, ukiwa kileleni una utukufu wa Mungu. Unaporudi nyuma utukufu umepotea. Lakini nne ni laana za mababu au za ukoo. Huenda kuna roho za ukoo zinakufuatilia, zinazokuvuta kila ukijaribu kupanda, na hizo ndo asilimia kubwa. Wachawi wa familia au roho za ukoo, hizo huwa zina mchango mkubwa sana. Mizimu, mashetani, maroho ya ukoo, miungu ya ukoo, hiyo huwa ina michango mikubwa sana kwa watu wengi kuwaporomosha. Au roho za manabii wa uongo, kama umeingia kwenye madhabahu ambayo si ya Mungu. Lakini pia nne, huenda ni maamuzi mabaya umechukua kwenye maisha. Unapochukua maamuzi mabaya kwenye maisha, jua utalipa gharama. Maisha na safari ya mwanadamu duniani, kwa kila neno na kwa kila tendo, ni lazima tujiandae kulipa gharama. Tunaweza tulipe gharama ya kuja kustawi au tulipe gharama ya kuja kutuangusha, kwa kila neno, kwa kila tendo tunalolifanya. Sasa tumepanda mbegu. Angalia ni neno gani umetaja, ni la kujenga au kubomoa. Kwa hiyo kwa maamuzi mabaya kwenye maisha yako, wewe jiandae kuanza kuota ndoto za hivyo. Unapoona ndoto hizo, anza kujichunguza juu ya haya mambo ninayoyafundisha. Lakini sita, uzembe kiroho. Huenda hujaomba, hujasoma neno, hujatafakari neno, hujakesha. Na jitahidi kuwa unakesha kuanzia saa 6 mpaka saa 9 za usiku. Jitahidi muda huo kuomba maombi ya vita na kuvunja roho, kwa sababu hapa duniani tunaposoma neno tunapokea upanga, tunapokuwa na imani tunapokea ulinzi, tunapoliamini neno. Sasa unapokuwa ni mcheza mpira alafu wewe ni una upanga, una mpira labda, lakini pia at the same time wewe unafanya defensive mechanism, unajilinda. Ukijichanganya unaweza kujifunga mwenyewe. Lakini unapoomba au maombi na mikesha na kunena kwa lugha, huko kuna kufanya uanze kushambulia maadui ili wasogee mbali, uwe na uhuru kwenye 18 yako. Kwa hiyo tunapoomba tunatoka kwenye 18 tunaanza kuwashambulia maadui. Lakini tunapokuwa hatuombi tunabaki kwenye 18 na upanga wetu na ulinzi wetu. Kwa hiyo maadui wakija kama mvua wanaweza kutufanya tubae, alafu tujikute tunaanguka. Kwa hiyo maombi yana nguvu, na maombi yako yawe ya kusimamia neno na pia yawe ya kunena kwa lugha. Lakini mwisho kabisa, namba 7 ni kutosaidia. Wenda huwasaidii watu. Maandiko yanasemaje?
Maandiko anasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Tunapowasaidia watu, maandiko anasemaje? Anayetoa atapewa kiasi cha kuzidishwa na kushindiliwa. Soma kitabu cha Luka 1:38. Lakini dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kuacha dhambi. Soma Yakobo 1:27. Kwa hiyo tunaposaidia watu, Mungu pia anatusaidia. Maandiko yanasema sijawahi kuona mwenye haki watoto wake wakiomba mikate barabarani. Kwa hiyo ukiwa mwenye haki, unajitoa haki, unawasaidia wengine, ina maana wewe huwezi ukapungukiwa hata kidogo. Unapofanya haya unaweza kupata matokeo. Kwanza, unapopinga roho za umaskini, unapoacha dhambi, unapopinga roho za ukoo na laana, unapoanza kufanya maamuzi sahihi, unapoanza kusamehe, unapoacha uzembe wa kiroho ukajifunza kuomba, kusoma neno, kutafakari neno na kuishi maisha matakatifu. Lakini pia unapoanza kuwasaidia, unaweza kupingana na hizi ndoto zinazoonyesha kukuangusha na kukurudisha nyuma kiroho. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya ninayokufundisha. Mimi naamini Roho Mtakatifu atafanya jambo kwenye maisha yako. Nawapenda. Jesus mighty and holy name. Thank you for watching.